Fikisha dakika 34 baada ya saa 12 kamili za asubuhi. Bado tupo hapa mpaka 3 kamili za asubuhi, muda wa Lenzi huu kuenda kufahamu mambo mengi ambayo pia tunayo kupitia Lenzi, na naamini pia na wewe pia unatamani kuyafahamu, na sisi kama sisi tupo hapa kuhakikisha kwamba unayapata kwa ukubwa wake bana, si ndio hivyo eh? Na mambo yote haya unaweza pia kuyatazama moja kwa moja live kupitia ukurasa wetu wa YouTube na ukurasa wa Facebook. Unaweza ukaandika pale East Africa Radio, tupo live kabisa pale, unaweza ukatuona pale kama tulivyo, si ndio hivyo eh? Maoni yako pia unaweza ukatuachia kupitia 0683 80 29 66. Unaweza kutuandikia pale na mimi pia nitakuwa nikiyasoma kadiri yanavyotufikia hapa. Nimeona pia maoni yako, ujumbe wako pia kupitia ukurasa wetu wa Facebook. Anaitwa Johnny Gamei, anasema tuko pamoja sana. Pia nashukuru kwa ujumbe wako kupitia ukurasa wa Facebook, na wewe pia unaweza ukaandika pale ambapo video yetu ipo live pale, ukienda ukiandika sisi tunaona na tunakwenda nayo hewani hapa moja kwa moja kadiri muda unavyozidi kwenda. Godfrey Gambi wa Zero Planet Sayuni Tunduma anasema na Momba Songwe huko, anasema huku kuna changamoto ya usikivu anasema, lakini najua mambo yatakuwa sawa tu Momba hapo bana.
Ah, mambo yatakaa fresh, hamna shida.
Princess Chief Meja kutokea anasema Kenya Nairobi na wapata poa sana kutokea Kenya kule.
Okay.
Anasema hongera kwa kazi safi kabisa kutokea Kenya, natupongeza bana.
Sisi tuko pamoja.
Bana Wilson Snock kupitia pia ukurasa wetu wa Facebook pale ambapo tupo live anaandika kutokea Nairobi Kenya, pia natupata vizuri sana bana. Marafiki zetu wa Kenya wanatusikiliza vizuri sana pia. Kwa wale wanatusikiliza kwenye redio ni 94.7 pale Nairobi.
Yeah, kabisa kabisa.
Pale Kenya. Pata muda siku moja tukawatembelee bana pale Kenya ndugu yangu.
Yeah, itabidi mpango huo hivyo kwa sababu ni wadau muhimu sana kujaribu kuangalia.
Shuka Nairobi pale kidogo tukutane bana, sio kila siku wanatusikiliza afu hatuwaoni bana, si ndio hivyo?
Yeah, tunafanya mvinyo veritase. Mvinyo veritase.
Dakika 36 baada ya saa 12 kamili. Karibu sana kwenye Lenzi, na wewe pia unaweza kuchangia kwenye Lenzi kupitia namba zetu za simu 0683 80 29 66. Mambo yakawa mazuri kabisa.
Naam.
Lenzi. Haya bana, miongoni mwa taarifa ambazo pia tutazungumza kwenye Lenzi hapa Sam, masuala ya ukatili wa watoto. Sasa kuna ukatili wa kijinsia tunajumuisha wote, lakini kwenye eneo la watoto ni kama bado hatujapata dawa.
Ndio. Kabisa.
Hatujapata sio dawa tu, lakini pia hata kitulizo chenyewe hatujapata cha kupooza. Sababu kipozeo.
Kipozeo.
Matukio yamekuwa mengi sana ya ukatili, na kama haufuatilii unaweza ukahisi kwamba ni kitu cha kawaida, lakini kama ni mtu wa kufuatilia matukio kama sisi ambao tunakaa kwenye media huku, tunakutana nao wengine tunatumiwa message bana, kuna hiki kimetokea hapa, kuna hiki mtoto kafanywa hiki. Ukiangalia ukihesabu unasema jamani, mbona imekuwa mengi hivi. Juzi nilikuwa nashukuru pia maeneo mengi yameanza kufanya jitihada za binafsi. Kwa mfano mimi ninakosali kanisani pale Tegeta hapa Goba hapa, huwa wana utaratibu. Nadhani makanisa mengi pia siku hizi na misikiti wana hiyo taratibu. Wao wanaita kambi ya watoto.
Ndio.
Wanaandaa Jumapili moja ambao watoto wote wako likizo hizi, wameshakuja nyumbani. Wanahamasisha wazazi wawaweke pale kanisani kwa siku moja ama mbili, Jumamosi na Jumapili ama Ijumaa na Jumamosi. Wanakuwa wanaenda asubuhi mpaka jioni, wanafundishwa vitu mbalimbali na alafu wanapewa uhuru sasa wa kuzungumza changamoto zao bila kuwepo kwa mzazi. Yani ni wewe na mwalimu wao yule ambaye ameaminiwa kwamba anaweza kuzungumza na watoto, wanakaa naye siku mbili mfululizo.
Very nice. Ndio.
Wao ni kuzungumza naye, bwana, sisi nyumbani, mimi kwangu pale kuna mfanyakazi yuko hivi na hivi na hivi, waga ananiambia hiki, ananigusa huku, anafanya hiki.
Okay.
Wanazungumza naye taratibu.
Okay.
Alafu inaandaliwa Jumapili moja kwa ajili ya kuja kutoa ripoti sasa kanisani, kuwaambia wazazi ukweli kwamba jamani, tumekaa na watoto wenu, walioyasema ni haya.
Sawa sawa.
Sasa bwana, juzi ilikuwa siku ya kutoa ripoti. Jana nilikuwa na mwenyekiti wa kamati.
Okay.
Kwa bahati mbaya ama bahati nzuri aliniomba kwamba hatoweza kuzungumza kwa sababu ni process za kikanisa, mpaka mchungaji aidhinishe ipite huko afu ndo yeye azungumze kwa niaba ya kanisa.
Kuzungumza. Okay. Nini na nini? Sawa.
Lakini akaniambia tu ulichokisikia kwenye ripoti nilichokisema Jumapili kanisani ndio chenyewe. Samu alizungumza matukio mengi ambayo watoto wanatendewa nyumbani na hawajawahi kuyasema popote. Yaani watoto wameyazungumza mbele yake tu pale kwenye makutano, lakini anasema hawa wanasema kabisa kwamba hili sijawahi kumwambia hata baba hata mama nyumbani.
I see.
Na sababu za kutowaambia wanasema kwamba siwezi kumwambia baba kwa sababu nikimwambia ataanza na mimi, Kimwambia mama ataanza na mimi.
Mm.
Lakini matukio mengi sana ya ukatili wa watoto yanafanyika kwenye jamii zetu.
Mm. Mm.
Ameripoti matukio ya watoto kulawitiwa.
I say.
Amesema pale wengi tu wanasema wa kike na wa kiume, anasema wanasema wazi.
La, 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 la.
Na ndio maana akatoa tahadhari akasema watoto wenu waliokuja hapa wote kakaeni nao sasa mwanze kuuliza, sababu sasa kusema kwamba mtoto fulani kasema hivi, lakini kakaeni nao, kama nimemleta mtoto wako hapa kakae naye nyumbani sasa hivi muulize vizuri akwambie.
No, no, no. Mm.
Lakini walisema masuala ya kulawitiwa, wakazungumza masuala ya kupigwa, masuala ya mzazi akiondoka msichana wa kazi anampiga, masuala mengi sana ya ukatili.
Mm. Mm. Mm.
Na ushawahi kusikia hotuba ya kanisani imezungumza mpaka mchungaji akisema jamani haleluya, watu wananyamaza, yani nguvu zimeisha, yani nguvu zimeisha.
Imetosha. La, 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 la. Mm.
Kwa hiyo ikanifikirisha kwamba huenda tuna kazi kubwa sana ya kufanya kama wazazi, kwa sababu mambo mengi sana watoto wanayo lakini hawasemi.
Mm. Mm. Mm.
Wengine walizungumza wanakutana nao shuleni boarding, kwa sababu ilikuwa ni kipindi cha likizo kwa watoto wote wapo, wanakutana nao boarding, wameyazungumza. Na ni juzi nikaona ripoti pia ya watoto 900 mwaka 2023 mkoani Arusha ambao walifanyiwa ukatili ikiwemo kingono na kimwili.
Ndio. Mm.
Niliona pia iliripotiwa, ambayo ilisababisha kupoteza haki zao za msingi kwa watoto hao.
Of course. Mm.
Niliona watu walizungumza wengi, lakini miongoni mwa waliozungumza ni afisa ustawi wa jamii pale mkoani Arusha, ambaye yeye alizungumza kuhusiana na nini ambacho wamekibaini kule mkoani Arusha.
Mm. Ndio. Mm.
Na hii nikaiunganisha nikasema kwa sababu hata hii ya Dar es Salaam niliyoisikia juzi, hata hizi ripoti ambazo zinazungumzwa ndio sababu ndio hizo hizo.
Mm. Of course.
Kwa hiyo tumsikilize Dennis Mje ambaye ni afisa ustawi wa jamii mkoa wa Arusha akiweka wazi kwamba nini ambacho kinatokea pale Arusha, ambayo inaweza ikaunganishwa ikawa ni
Mm. Okay.
Kwa
kwa
Mm.
pamoja.
pamoja. Kwema Jamani, mbona nyeusi juu? Kuna sehemu mnaenda kuhifadhi?
Hapana, nikaa na nini hapa nasikiliza story hiyo ya kanisani kwako.
Inaendana na matukio ya ukatili.
Nikasema nitakiwa ichukuliwe makanisa yote kabisa.
Na mimi ndo nikapata funzo, nikamuuliza yule mtaalamu kwamba hii mnafanya nyinyi tu, akasema lakini tumeshaanza wengine wameshaanza kuchukua hii wanafanya, na akaniambia kuna
Nzuri sana, idea nzuri.
Yeah.
makanisa ambao wanafanya
Na mimi of course umenifundisha, mimi kanisani kwangu pale ni kiongozi.
Yes.
Kwa hiyo Jumapili hii nitaenda kuzungumza na mkuu wa idara ili tuifanye.
Utaichukua hiyo. Yes, ya watoto.
Kwa sababu nimesha kuzungumza ana kwa ana na Mheshimiwa Dr. Dorothy Gwajima. Tulikutana hapa East Africa. Tulifanya kipindi, baada ya hapo nikampa mbinu. Akamwambia msaidizi wake, ongea na Samu hapo, msikilize, ifanyiwe kazi. Nilimwambia hivi, Mheshimiwa, kudhibiti, kupata takwimu ama kuwa karibu na masuala ya ukatili wa watoto ni jambo rahisi sana. Akaniambia niambie inakuwaje. Bahati nzuri ni msikilizaji.
Yes sana.
Nikamwambia huku nenda shule za msingi, peleka maafisa ustawi wako, alafu walimu wasihusike, walimu wakuonyesha bwana darasa la kwanza ni wale, la pili ni wale.
Sikivu sana.
Alafu maafisa ustawi wapitishe tu karatasi, bwana andika, usiseme, yake kusema na nyewe ni ujasiri ambao una nani kidogo. Kwa sababu na siasa hata hapo kanisani kuna watoto hawajasema kwa sababu ya kuzungumza.
Hawajasema ya kuzungumza
Nikamwambia toa tu karatasi kwa kila mtoto, alafu kila mtoto aandike kitu anapitia.
anachopitia.
Nikamwambia mheshimiwa, utagundua mengi sana naye atakusaidia. Akaniambia kweli.
Umesema utapeleka kuna, lakini pia hata nilizungumza naye huyo ambao waliratibu huyo aliniambia kuna makanisa ambao wameamua kuifanya ni wiki nzima, wanawachukua wanaenda nao labda Bagamoyo, wanaandaa kabisa kambi ya wiki nzima kipindi cha likizo. Kwa wakirudi ndani ya wiki na sasa tushamaliza wiki, kambi ya wiki imeisha. Kuna tusikize afisa ustawi wa jamii mkoa wa Arusha akizungumzia haya ya ukatili, lakini pia nini ambacho kimefanya kwa mwaka 2023 peke yake watoto 900 Arusha walikumbana na hii adha.
Okay, pale Arusha, sawa.
Kwa mwaka 2023 tulikuwa tuna jumla ya watoto 919 ambao walikuwa wamefanyiwa ukatili mbalimbali. Kuna ukatili wa kimwili, ukatili wa kingono na ukatili wa kihisia, japo wenyewe mara nyingi sana hizi katili mbili za kingono na kimwili ambazo ndio zinaonekana ndio mara nyingi sana zimekuwa zikifikishwa kwenye vyombo vyetu vya kisheria, vyombo vya ulinzi na usalama, lakini pia hospitali kwa ajili ya kupata huduma. Na katika hawa wanawake waliofanyiwa ukatili kwa maana ya watoto wa kike walikuwa 486 katika hao 900, lakini pia wanaume na wenyewe walikuwa 413. Mkoa wa Arusha hiyo 413.
Sasa ukiangalia ni kama vile wanataka kuendana. Wanawake wamewapita wanaume kidogo sana kwenye hizi takwimu. Lakini zamani ulikuwa unakuta wanawake au watoto wa kike ndio wamefanyiwa ukatili kwa zaidi ya 80%, labda wanaume 20. Na hiyo ya wanaume ilikuwa ni physical, ni ukatili wa kimwili, ama amepigwa, ameumizwa, amechoma vidole, amefanyaje, labda alikuwa anadokoa. Lakini sasa hivi tuna kesi.
Sasa anazungumza hiyo ni mwaka 2023.
2023.
Nataka ni kukumbushe hapo ni watoto 900 Arusha pekee.
900 Arusha pekee yake.
Sawa. Nataka ni kupeleke mwaka 2022. Nikiwa na maanisha ya kwamba tuna janga ambalo labda litangazwe kama janga la kitaifa kwa hati ya dharura, lakini pia kuna uwajibikaji unakosekana maeneo mawili.
Okay.
Kwangu mimi. Eneo la kwanza kabisa ni eneo la wazazi na walezi na familia kwa ujumla.
Okay.
Eneo la pili ni eneo la serikali. Utakuja kuniuliza kwa nini. Ngoja nikwambie. Taarifa ya jeshi la polisi mwaka 2022, mwaka wa nyuma 2023, inaonyesha matukio ya ukatili kwa watoto. Sawa, kwa watoto yalikuwa 12,163.
Kwa watoto 12,000.
12,000.
12.
Yaani matukio reported, yaliyoripotiwa ni matukio 12,163. Kati ya hao watoto 9,963 ni watoto wa kike. Chukua 12,163 toa 9,962. 9,000 peke yake ni watoto wa kike. Na hizo takwimu zinaonyesha matukio ya ukatili dhidi ya watoto ambayo yanaongoza sasa. Maana sio unasikia tu matukio ya ukatili wa watoto yanayoongoza.
Yanayoongoza.
Achana na ile kumfinya mtoto, kumfokea.
Kumnyima kucheza, sijui nini.
Achana matukio yanayoongoza.
Sema kumnyima kucheza na yenyewe ni nini?
Juzi Gwajima nilisikia akisema pia, Gwajima nilisikia akisema pia kumsuka mtoto nywele, ni ukatili.
Tena hiyo mbaya sana hiyo.
Unaona?
Achana hizo
Sasa tukio la kwanza linaloongoza ni ubakaji. Mwaka 2022 kati ya matukio 12,163 matukio yaliyoongozwa, tukio la kwanza ni la ubakaji. Matukio ya ubakaji yalikuwa ni 6,335.
6,000 ubakaji.
Yaani kuna ubakaji mara 6,000 umefanyika kwa watoto, na huu ni ulioripotiwa. Na tukio la pili linaloongoza ni mdogo wake ubakaji, inaitwa ulawiti.
Ulawiti.
Ulawiti kulikuwa na matukio 1555. Hiyo ni 2022.
22.
Sasa tukio lilofuata ni mimba za utotoni. Jana juzi Mheshimiwa Rais alikuwa Katavi, akafika pale wodini, kakuta wamama kibao wajawazito.
Ndio.
Akauliza huyu miaka mingapi? Ah, mheshimiwa 14. Ha! Huyu 10 huyu 12.
10 na ngapi? 10 na ngapi kwa mkubwa katika wote ana miaka 25.
He!
Sasa
Mkubwa miaka 23.
25.
niliokaa kuwauliza, niliyemkuta angalau ni mkubwa, yani umri wake mmoja tu.
25.
Rais akashangaa, akasema jamani, acheni watoto. Unanielewa? Sasa mimba za utotoni chini ya miaka 18 ni 1557. Hivi unajua kuwa na mahusiano na mwanadamu yoyote Tanzania mwenye umri chini ya miaka 18 wa kike wa kiume ni kinyume na sheria.
Kabisa.
Kinyume na sheria.
Na kulikuwa na matukio ya ukatili wa kuzorotesha masomo 808 na mashambulizi, matukio ya kupigwa yalikuwa 231. Umeelewa? Sasa
Na uwakumbushe kwamba kuna mtoto takwimu za eneo moja tu.
hii ni takwimu za 2022. Hizo ni za 2023 mkoa wa Arusha watoto 900. Sasa pale ambapo nimekuambia ya kwamba kuna maeneo mawili yanalaumiwa. Eneo la kwanza lazima lilaumiwe sana. Eneo la pili ni kidogo.
Wazazi na walezi na jamii yenyewe tunaozunguka pale.
Wazazi na walezi, kuna issue ya kutowajibika kwenye makuzi ya watoto ikitajwa ni miongoni mwa makosa watoto kukosa misingi mizuri ya ustawi. Mwaka majuzi Uingereza walifanya research kwa wachezaji professional kabisa hawa ambao yani wamesha, wengine ni wa professional kina Patrice Evra waliocheza United pale, sawa, wachezaji mbalimbali walifanya research ya hawa wachezaji wanatoka kwenye academy, vile vituo vya kuwalea vile. Kulikuwa kuna skendo za walimu ili mtoto atoke academy aende timu ya wakubwa Kulikuwa na skendo za ulawiti. Walitoka wachezaji wengi sana, akiwemo Patrice Evra akikiri kufanyiwa ukatili
Kipindi hicho anajitafuta. Wakati huo anatafuta
wakati anajitafuta. Ameongea juzi baada tu ya sasa hivi unajua yuko kwenye hamasa fulani fulani.
kusikia hizo.
Ametoka Evra bwana, wakatoka watu kibao
Anasema na mimi ilitokea hii
pale England, na mimi ilinitokea. Umenielewa? Sasa angalia matukio yanakuja kutokea, watu wanakuja kuzungumza ukubwani.
baadaye ukubwani
Maana yake ni kwamba kuna sehemu hapa ya malezi na ya kimamlaka imepotea.
inapotea.
Kuna watu of course ilibidi FIFA ianze kuchunguza. Umenielewa? Sasa kwa maana kwamba ninachosema cha kwanza, ngazi ya malezi ni kubwa sana ambayo itaendelea kuchangia, kwa sababu kama hivyo mzazi ajali, mlezi ajali, huyo mtoto kanisani amesema ya kwamba hawezi akaongea kwa babake,
Mlezi aje. Kwa sababu baba ataanza na yeye.
Hawezi, anaogopa.
kwa anaendelea kuharibika. Alafu cha pili, Exaudi, sehemu ya serikali mimi nakuilaumu ni moja. Serikali katika masuala yake yote serious, iko serious. Kwa mfano, sasa hivi huwezi kusafirisha dawa za kulevya ovyo ovyo.
Sababu sheria kali inatisha.
Sheria ni kali. Juzi kuna wanandoa wawili wamepigwa miaka, wamepigwa maisha wote wawili, mke na mume. Ukienda kuongea na kamishna Limu wa dawa za kulevya pale, wakikuonyesha mali wanazokamata za dawa za kulevya utakimbia.
Ndio.
Maana unajua hata gari, yani hata hiyo ya nani kikutwa inataifishwa.
Utaifishaji,
Umeelewa? Tunashuhudia mirungi pale Manyara, magari yanataifishwa. Sheria ni kali, yani kiasi kwamba inaogopesha.
Inaogopesha.
Huku kwenye maeneo haya ya jamii sheria haziogopeshi sana.
Hizi sheria haziogopeshi.
I agree na nilikuwa napata ukakasi lakini nakubaliana sana na Sam. Pengine sheria zetu hazimtishi mtu. Yani hazimtishi moja kwa moja.
Hey. Yani
Sababu vitu vinavyotisha na vitu vilivyowekewa msisitizo huwa vinafanikiwa.
vinafanikiwa. Umeelewa?
Sasa Samu, umezungumza kuhusu wazazi na wapo baadhi ya wazazi ambao wamezungumza pia kitu kinachoendelea kwenye maisha yao sasa na watoto, nini ambacho kinakatika katikati hapa. Tusikize afu tutarejea hapa.
Nawapeleka kwa bibi yao, maana bibi yao muda mwingi ndio yupo nyumbani, anaweza kufocus vizuri na watoto. Mimi muda mwingi natumia kwa kazi zangu, biashara zangu.
Mwingine anakaa naye tu, ikifika jioni ajue mtoto yupo wapi, lakini hicho kipindi cha mchana yote hajui mtoto amekula nini, amefanya nini, maana si amezoea anakaa shule.
Tunawaasa wazazi na walezi wa mkoa wetu wa Arusha kwa kuwa karibu na watoto wao pamoja na kutafuta pesa, lakini tujiulize, hii pesa tunamtafutia nani? Kwa sababu pesa hii tunaitafuta kwa ajili ya huyu mtoto. Kwa hiyo huyu mtoto kama ataathirika katika masuala zima ya ukatili, ina maana hata hiyo pesa unayoitafuta haina maana.
Haya, Blandina Nkini huyo afisa maendeleo ya jamii mkoa wa Arusha hapo mwishoni. Hao waliozungumza mwanzo walikuwa na wazazi, wengine wakisema watoto wao wengine wanaacha kwa bibi zao tu, wengine wanaacha mtaani anarudi baadaye jioni.
Sasa
Hajui alikuwa wapi mchana na hamuulizi. Yaani wewe umetoka asubuhi, mtoto kwa mfano yuko likizo, kwa hiyo ulimwacha tu pale mtaani, ukafanya kazi, ukarudi zako saa 3 usiku, saa 2, ukamchukua mtoto mtaani pale ukarudi naye nyumbani, na ratiba zako zikaendelea pale ulipomkutia mtoto. Hutaki kujua alipitia nini mchana. Yaani ufahamu kabisa na hutaki hata kujihusisha kumuuliza chochote.
Ndio maana nasema yani nakubaliana,
Kwa hiyo nakaa hiyo ratiba yako inakuwa ni mwaka mzima hivyo, miaka 5 hivyo.
ndio maana nasema nakubaliana kwa asilimia nyingi sana na Sam. Kwenye hili hatutakiwi kukwepa kwanza kujilaumu sisi wazazi. Kuna kanafasi ketu ambako tunaweza kusaidia walau kuwapunguzia maumivu watoto. Nasema walau kwa sababu matukio haya ni ajali eh? Yapo ambayo yanatokea bahati mbaya, lakini yapo ambayo nikisikia nachanganyikiwa. Mtoto amefanyiwa ukatili tangu 2023 mwezi wa kwanza mpaka 2024 mwezi wa kwanza ndio kesi inakuja kugundulika.
Inakuja kugundulika.
Mwaka mzima mtoto alikuwa anakaa nyumbani, ana mama, ana baba, ana dada, lakini wote walishindwa kumsaidia huyu mtoto. Kama aliingia kwenye ukatili mara moja, ingekuwa nafuu zaidi kuliko ukatili ambao ameupata mfululizo, yani kwamba imekuwa ni kwa kipindi hicho cha mwaka mzima. Na hiyo sasa tuwezi kukwepa kuzitupia lawama jamii, yani jamii zetu tunajibonda sisi wenyewe kwamba kuna sehemu hatufanyi inavyotakiwa. Kuna kipindi nishawahi kusema Nikasema ni vizuri sana tuwe tunafikiria sana. Ni ngumu watu kuelewa na walinitukana sana ex kule. Nikasema ni vizuri sana tuwe tunajifunza kwa wanaofanikiwa kulinda watoto. Kwa sababu kwa bahati mbaya nakubaliana na wote kwamba ni bahati mbaya huwa inatokea. Lakini ukisikiliza kesi za matukio ya ukatili hapa nchini, ziko ambazo Sam hatokei mtu kumlawiti mtoto siku ya kwanza tu pap na akamlawiti. It's very minor. Ni mlolongo, alimdanganya. Ukimsikiliza mtoto baadaye anakuambia alinidanganya tangu mwaka jana, akaniambia atanipa pipi, baadaye akaniambia hela, baadaye ikawa mchezo akaniambia nisiseme. Kwa maana niliwaambia kuna siku ni vizuri tukajifunza ni wapi wanaofanikiwa wanapatia. Nikatoa mfano, ikitokea kwenye kesi 50 darasani kwa watoto amebakwa mtoto mmoja, ni vizuri tukatulia vizuri kabisa, kwa sababu tayari huyu kashafanyiwa ukatili. Kupiga kelele kwamba tunapinga tunapinga wakati mtoto ameshafanyiwa ukatili alafu hakuna tunachojifunza cha msingi. Ni vizuri tukarudi tukajua 49 jamii na wazazi walimlinda vipi watoto wao, ambacho kwa huyu mmoja tu haikufanyika.
Alikosa.
Ndio nilisema hii concern siku moja, nikamwambia tu tunachukua muda pia kujiuliza, akilawitiwa mmoja katika 75, kwa nini hawakulawitiwa hawa 74?
Unajua kwenye
Kuna sehemu manake kuna kamba imekatika.
Kwa kuna sehemu sasa ambazo sasa jamii pale ndo tujiulize, kwenye hili huyu mmoja alilawitiwa wapi? Alikuwa njiani. Hawa wengine huwa wanapaa? Hapana. Huwa wanarudi. Wanarudije nyumbani? Okay, mama yake anamchukua. Baada ya kumchukua amefundishwa don't touch, ilimsaidia. Huyu hakufundishwa. Kwa tukijifunza kwa mifano halisi kwamba darasani ni kesi adimu sana kusikia darasa zima watoto walibakwa. Tukijifunza kujua hawa wazazi wengine wachache wanafanikiwa vipi, tunaweza kusaidiana
Wanafanya nini?
yani of course huku pia kwa wazazi panaweza pakafanyika jambo, lakini mimi bado ninalia na sheria.
kwenye hili.
Tunahitaji sheria kwa sababu unajua haya matukio hayaongezeki kwa moja au mbili, yanaongezeka kwa maelfu. Ngoja nikwambie, mwaka 2022 nyuma 23, hizi ni takwimu za matukio ya ukatili wa Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Makundi Maalum. Mwaka 2022 ilikuwa ni matukio 12,163. Mwaka 2021
21 nyuma yake sasa hapo.
matukio yalikuwa 11,499. 10,000, yani hayakuwa matukio mawili hivi.
21. 10,000 na
Sijui kama kisa unaelewa wewe.
Nakuelewa Sam.
Mungu akikupa watoto 11,000 leo, hata serikali ikiingia kati ya mtu aweza kuwatunza. Ni wengi mno, ni wengi mno.
Unakuja ni wengi.
Kuna watu wengi hapo katikati. Sasa kwa maana kwamba mwaka 2021 matukio yakaongezeka kwa 5.8%. Unanifahamu? Maana yake ni nini? Mimi bado nalia na sheria. Maeneo, nitakupa mfano mmoja mdogo sana. Serikali ilipoweka sheria kali kwa wanafunzi imepunguza makali. Haijamaliza kabisa. Sasa hivi kila unakopita angalia posti za watu. Mtu anamposti mwanafunzi mzuri ana sketi, lakini anakwambia miaka
Kumbuka kuna
Miaka
30 hiyo.
30 nayo kwamba
30 imekuwa tishio.
Why?
imeshatishia.
Sheria imemkaa mtu.
Imewakaa kwenye kichwa.
Sasa hizi matukio of course, cha kwanza hayahukumiwi hadharani, na ninalia na uhuru wa vyombo vya habari kutokuwa live wakati mahakama zetu zipo. Kenya wanafanya.
Tuone yani mlawiti huyu hapa anahukumiwa.
Tuone. Kuna baadhi ya vifungu vinavyobana vyombo vya habari viondoke. Yani basi msiondoe vyote. Hivi hapa viondoke, mtu aone. Waandishi wa habari tukafanye coverage magerezani. Pia ukiona gereza hivi unakuwa kama mtu mmoja kule kwenye Biblia alikufa akaenda kuzimu, alafu akamwambia yule maskini aliyekuwa kwenye kifua cha Ibrahim kwamba basi tumeni mtu kutoka huku.
Yeah.
Akawaambia duniani moto ulioko huku.
Aje
Gerezani tukionyesha magereza yalivyo, hawa watu pia watapata hofu.
Yaani tutishe, yani tutengeneze mazingira ya watu kuogopa.
Yatapungua kidogo.
Na sio kuwatisha, tuwaoneshe pengine uhalisia ni unatisha, lakini tumeuchukulia.
Uhalisia wa unaochukulia
Kawaida. Umeona bwana? Lakini la hasha, hivi kisa ukikaa we mpaka leo utaendelea kumwogopa kaka yako aje kulala na mtoto wako. Kama kaka yako atakutembelea kama mgeni, utasema hapana, bora uje kulala chumbani kwa babako na mama yako. Hatutaaminiana kwa sababu watu waogopi hizo sheria. Na watoto wa siku hizi kisa wanarithi maumbo.
Watoto wana
Mtoto analiumbo fulani, kumbe ni mtoto.
ni mtoto.
Alafu lijitu linaangalia hivi linasema toto limeumbika, lakini mtoto.
toto.
Haya bana, dakika 59 baada ya saa 12 kamili.
Kauli mbaya hiyo, watoto limeumbika hiyo.
Tukirejea tutakuwa na tutasoma ujumbe zako pia ambazo tuandikia kupitia mitandao yetu mbalimbali, lakini habari za biashara zinafuata tayari. Ayubu Shimba yuko hapa kwa ajili ya kazi hiyo. Sawa bana. Asante sana kwa wale ambao pia mnanipigia simu. Ukinipigia simu nitashindwa kukuweka hapa live. Wewe niandikie maoni.
Wanakujaribu.
Unanijaribu. Na mimi sipendi kujaribiwa. Sawa bana, maoni yako yaandike hapo kupitia 06.
Msimjaribu. Au wanataka ile bidhaa.
Haya bwana, saa 1 kamili ni habari za biashara. Mimi naitwa Exaudi Mtei. Pitia kule Facebook na Instagram na YouTube pia tunapatikana live kabisa. Kama uone kisa kapiga black hivi. Ulikuwa unaenda wapi ukitoka hapa?
Hapana.